Shalom, shalom, praise the name of the living God. I hope hii inakupata vizuri na inakufikia vizuri. God bless you. God bless Israel. May peace be upon Jerusalem. God bless the church. God bless Kenya. Now, this is the reason why State House has gone silent. Hii ndiyo sababu ambayo Ikulu imenyamaza sasa. Najua Wakenya wanajiuliza maswali, je, rais ata campaign for presidential aspirant as he promised to do? Je, Uhuru Kenyatta, rais wa taifa la Kenya, tulimuona katika mikutano ya siasa akiahidi kukampaign, kumkampainia, kufanya campaign kwa mmojawapo wa mgombea urais katika nchi ya Kenya. Rais sasa amenyamaza na Wakenya wanamngoja kwa ground, wanauliza je, atarudi kufanya campaign? Na kama hatarudi, kwa nini amenyamaza? Ni nini imemnyamazisha? Endelea kufuatilia channel hii ya Nabii Tito Lemo kwa ufuatilizi zaidi wa siasa za Kenya, hasa wakati huu wa uchaguzi wa taifa la Kenya. Asante kwa sababu ya wale mmenipigia simu, tumewaombea na wengi mko na testimonies na mmepokea unabii na Mungu amewafanyia miujiza ambaye haikutarajiwa kwa maisha yenu. Ukiona unanitafuta kwa WhatsApp na sipatikani, tafadhali usikate tamaa. Na wahudumia watu wengi sana, kwa hiyo nitakufikia tu. Kuna wale ambao sijawajibu lakini nitawafikia. Na waendelea kuombea taifa la Kenya na mambo mengi ambaye nimetaja kwamba yatatokea. Iwapo Wakenya wataomba sana hayatatokea, especially kwa ile ajali nilitangaza kwamba nimeona ajali ikitokea ya ndege na ajali za barabarani za gari, wabunge wakifa. So sad, jana tumepokea taarifa ya mbunge wa Rabai ambaye ameweza kupoteza maisha yake katika ajali ya barabarani. Lakini Kenyans tuendelee kuomba, na kwa comment kuna wale punguza matusi, kwa sababu hii ni mambo ya Mungu. Nilisema Wakenya waombe kwa sababu naona viongozi wao wakiaga kwa ajali za ndege na ajali za terror attack na ajali za barabarani. Jana tumempoteza mbunge, hiyo video nitaipost kwa ajali ya barabarani. Watu wamenipigia simu wakaniambia, Nabii, kile umetabiri kwenye ile clip ya ajali za wanasiasa, kuna mmoja, lakini nikawaambia ombeni, ombeni kwa sababu si vizuri. Hatutabiri tu, lakini tunafanya kuombea, sababu viongozi wengine ni wazuri sana, lakini wako targeted. So tuendelee kuomba. Turejelee hapa, subscribe kwa channel hii yangu uendelee kunifuatilia na kupata mambo mengi zaidi. Asante kwa sababu wale mmenipigia simu, sikuwa nimeangalia TV, niliangalia ndio wengine wameniambia niangalie, Nabii angalia TV, kuna mwanasiasa ameweza kuaga kwa ajali vile ulitabiri. Nilificha majina yao, lakini because kuna 8 of them wako targeted kwa ajali. But let us pray for Kenya, let us pray for our country, let us pray for our leaders in Jesus' name. The reason why the State House has gone silent now. It is because hii uchaguzi, election ya 2022, Mungu anahusika sana zaidi, kwa sababu Mungu anataka kufanya kitu na Kenya na taifa la Kenya. Mungu anahitaji kufanya kitu na taifa la Kenya. Kumbuka revival inakuja, and this is because of the church of Christ inakuja. Na President Uhuru Kenyatta ametulia, lakini tutamwombea kwa sababu kuna maswali mengi ambayo anajiuliza moyoni kwamba je, baadaye atafunguliwa kesi ama ni nini kitatokea kwa wale ambao watashinda uchaguzi huu ambao unakuja. Lakini tunamwombea amani, atapata amani, but nitapost video on what will happen to President Uhuru Kenyatta after Kenya sasa kupata rais mpya. Je, atafunguliwa mashtaka ama atastakiwa? Kuna clip hiyo ama video hiyo nitaipost, endelea kufuatilia hapa kwa sababu ninafuatilia kwa makini sana mambo ya Kenya kiroho katika ulimwengu wa roho na kuwaombea Wakenya ili Mungu aweze kuwafanikisha na kuwe na amani. Hapa kanisani tutakuwa na 3 White Sundays na tutakuwa na bendera ya Kenya, kila mtu mpaka watoto wote, japo ni wengi, lakini kila mtu tuta make sure amepata bendera kwa sababu ya prayers. Nataka tuombee amani katika nchi hii ya Kenya nzuri ambayo Mungu anaipenda. Biashara za watu zisiharibiwe, makazi ya watu isiharibiwe, na kuwe na amani katika nchi ya Kenya. So this election State House haitahusika. State House haitahusika kabisa, na fahamu hiyo kwamba State House haitahusika katika uchaguzi ambao unakuja. Rais amenyamaza na ni Mungu amemnyamazisha kwa sababu ya mambo mawili matatu. Kwa hiyo haitahusika Ikulu. Ndio maana unaona rais amenyamaza kwa sababu Mungu amemjilia pia na yeye kwa sababu ya maombi yenu. Let us continue praying for Kenya. So Ikulu haitahusika kwa uchaguzi ambao unakuja. Ndio maana kumetulia hivyo, kumenyamaza. Na haya ni mambo ya Mungu, ni Mungu anafanya mambo haya yeye mwenyewe, kwa sababu anataka kupanga Kenya, anataka kupanga Kenya yeye mwenyewe. Endelea kunifuatilia. God bless you so much.